Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu kipenzi chetu imamu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, nachukua fursa hii ya kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Al-Iman wal Ilm. Ni kipindi ambacho kwamba tunachoendelea au ni kipindi ambacho kwamba tunachoendeleza darsa zetu zinazohusiana na masail ya ndoa. Tukiwa katika kipindi kama hiki, tunakuwa ni wenye kuzungumza adabu za ndoa. Walillahi alhamd, ni muda tangu tuanze kitabu kama hiki, ikiwa leo itakuwa ni kipindi cha 19, na leo biidhnillah tutaingia adabu ya 31. Kipindi ni cha 19 na adabu yetu ya leo inakuwa ni 31. Asema Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kutuonesha hii adabu ya 31, asema al-iftar min ajli ad-da'iya. Asema Sheikh Al-Albani rahimahullah katika adabu ya 31 ni yule aliyefunga au ni mwenye kufungua pindi atakapoalikwa. Katika adabu za ndoa, ndugu mpendwa mtazamaji, ni pale utakapoalikwa, sawa umealikwa walima au umealikwa chakula cha mchana, na hali ya kuwa wewe umefunga, basi utakapokwenda sehemu kama ile, itapendekeza kwako wewe kuwa ni mwenye kufungua saumu kama ile uliyoifunga. Je, suali ni kwamba saumu hii ambayo kwamba tunaizungumzia ni saumu ya faradhi au ni saumu ya sunna? Tutajua mbeleni biidhnillah. Ambataneni na mimi mpaka mwisho wa kipindi. Asema Sheikh, walahu an yaftira idha kana mutatawwi'an fi siyamihi. Hatujafika mbali, Sheikh yatupa jawabu letu. Asema walahu, na ni juu yake yule ambaye kwamba aliyealikwa, an yuftira idha kana mutatawwi'an, awe ni mwenye kufungua atakapokuwa ile saumu ambayo kwamba aliyoifunga ni saumu ya sunna. Tayib, mutatawwi'an fi siyamihi, ile saumu ambayo kwamba alikuwa ameifunga ni ya sunna, basi ni kwake yeye awe ni mwenye kufungua. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hapa tunataka tufahamiane jambo moja. Saumu ambayo kwamba iliyokusudiwa hapa ni saumu ya sunna na wala sio saumu ya faradhi. Kwa hivyo tusiwe au tusije tukaondoka na fahamu ambayo kwamba ni ya makosa, tukasema kwamba leo Abu Asya ametuletea mapya, mtu afunga Ramadhani akaja kualikwa na mwenzake kama ni kafiri au ni ambaye kwamba hakufunga, asema kwamba ile saumu tuifungue, tuwe ni mwenye kuitikia ule mwito. La, Saumu ambayo kwamba iliyokusudiwa hapa, ndugu mpendwa mtazamaji, ni saumu ya sunna. Ikiwa umefunga sunna, ndugu mpendwa mtazamaji, ukaalikwa na ndugu yako Muislamu, basi itapendekeza kwako wewe kuvunja saumu kama ile na kuitikia mwito kama ule wa chakula. Walahu an yuftira, asema Sheikh Al-Albani, na ni juu yake awe ni mwenye kula, idha kana mutatawian fi siyamihi, atakapokuwa amefunga saumu ya sunna. Akasema Sheikh Al-Albani, wala siyama idha alaha alayhi ad-da'i, na hata kama pia yule aliyemwalika amemuomba awe ni mwenye kula chakula kama kile, bimaana yule aliyekualika akakuweka mezani na akakuwekea na chakula katika meza kama ile, kisha akakuomba uwe ni mwenye kula chakula kama kile. Kwa hivyo hapa Sheikh Al-Albani asema ya kwamba ikifika katika hali kama hii, mathalan ni siku ya Jumatatu, wewe mpenzi wa kufunga sunna za Jumatatu na Alhamis, ukaalikwa siku ya Jumatatu hali ya kuwa umefunga, basi ndugu mpendwa mtazamaji, utakapofika sehemu kama ile ulioalikwa, itakuwa ni bora kwako wewe kuwa ni mwenye kuivunja saumu kama ile ya sunna, na uwe ni mwenye kushirikiana na yule aliyekualika katika chakula kama kile. Na hapa tunaweza kusema ya kwamba pamoja na kwamba saumu kama ile umeivunja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa nia yako njema. Mithali umeamka na saumu ukaitwa na ndugu yako chakula cha mchana, ukaitikia na ukawa ni mwenye kuvunja saumu kama ile, basi insha Allah pendapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa kwa ile nia yako. Akasema wafihi ahadith, na katika swala zima kama hili ambalo kwamba tunalolizungumzia la kufungua saumu ya sunna pindi unapoalikwa na ndugu yako, kuna ahadith kuhusiana na swala kama hili. Akasema hadithi ya kwanza hapa Sheikh Al-Albani amekwenda kutaja hadithi tatu, lakini tutatosheka na hadithi mbili. Almuhim, tunataka kuangalia ule ushahidi wa jambo kama hili ambalo kwamba Sheikh Al-Albani ametuambia. Hadithi ya kwanza asema, idha du'iya ahadukum ila ta'am falyujib, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Muslim na Ahmad, wasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum ila ta'am falyujib, yoyote kati yenu atakapoalikwa katika mwaliko wa uwalishi, mmoja wenu atakapoalikwa katika mwaliko wa uwalishi, sawa ni walima au sawa ukaalikwa mwaliko wa aina yoyote katika masail ya kula, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema faliyujib, midhali umealikwa, basi ni wajibu kwako wewe uitikie mwaliko kama huo. Na kama muna kumbukumbu, ndugu wapendwa watazamaji, katika vipindi vilivyopita tuligusia masharti ya kuitikia mwito, na ikiwa ndugu mpendwa mtazamaji hukufanikiwa kupata masharti kama hii, basi itakuwa aula zaidi upitie darsa zilizopita ili uwe ni mwenye kupata faida kuhusiana na haya masharti ya kuitikia mwaliko. Tayib, baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema atakapokualika mmoja wenu katika mwaliko wa uwalishi, falyujib, basi awe ni mwenye kuitikia mwaliko kama ule. Fa in shaa ta'im, Ta'im wa inshaa tarak, yule alialikwa akitaka atakula na ikiwa hataki atawacha. Bimaana muhimu ni kwamba mithali umealikwa ukaitikia mwito kama ule, sasa ni khiari yako, ukitaka uwe ni mwenye kula au uwe ni mwenye kuacha kula. Hii ni hadithi au ni dalili ya kutuonesha ya kwamba unapoalikwa, sawa umefunga au ukufunga, ukitaka utakula, ukitaka usile. Akasema katika hadithi ya pili ambayo kwamba imepokewa na An-Nasai katika kitabu Al-Kubra mjeled wa pili safha 64, na vile vile pia hadithi kama hii akaipokea Al-Hakim katika mjeled wa kwanza safha 436, na vile vile Al-Baihaqi akaipokea hadithi kama hii katika mjeled wa 4 safha 260, safha 276. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-saim mutatawwi'an. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-saim almutatawwi'an, yule aliyefunga funga ambayo kwamba ni ya sunna. Asema amiru nafsihi, amiru nafsihi, huyo aliyefunga swala, aliyefunga saumu ya sunna, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwamba mtu kama huyu atakuwa ni amiri wa nafsi yake, bimaana atakuwa ni kiongozi wa nafsi yake. Tamam. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inshaa swama wa inshaa aftar, akitaka atakuwa ni mwenye kufunga. Tayib, wa inshaa aftara, na akitaka atakuwa ni mwenye kufungua. Bimaana katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu mpendwa mtazamaji, ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataka kutuonesha ya kwamba yule atakayefunga funga ambayo kwamba ni ya sunna, yeye mwenyewe atakuwa na khiari, yeye mwenyewe ndo atakuwa ni kiongozi wa nafsi yake. Umealikwa na ndugu yako Muislamu, midhali umefunga saumu ya sunna, basi wewe mwenyewe uko na khiari. Ukifika pale, ukitaka utamwambia yule aliyekualika, inni saim, hakika yangu mimi nimefunga. Na ukitaka unaweza kufanya nini? Kula mwaliko kama ule au kula chakula kama kile. Ndio hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi kama hii. Ndugu mpendwa mtazamaji, hizi ni hadithi mbili za kuonyesha ya kwamba yule aliyefunga funga ya sunna yuko na khiari mwenyewe, akitaka sunna kama ile ya kufunga awe ni mwenye kuendelea na kuimaliza, au akitaka njiani awe ni mwenye kufungua. Kivipi? Mathalan, umeinuka siku ya Alhamis, umetia nia ya kufunga saumu ya Alhamis. Na hapa kutia nia sio kama vile wanavyotia nia ndugu zetu hadahumullah kwa kusema nawaitu saumu ghadin, la. Kunuia ni kukusudia, kama walivyosema wanazuoni, Allah awarahamu. Unapokusudia kufanya jambo, hiyo tayari ni nia. Kwa hivyo wewe ule usiku wa Jumatano unaamkia Alhamisi ukakusudia kwamba mimi kesho nitafunga saumu ya Alhamis, hiyo tayari ni nia. Kwa hivyo Alhamis ikakupambaukia hali ya kuwa anta saim, umefunga, ukafunga saumu kama ile. Imefika kama saa 4 saa 5, ukakutana na sahibi yako akawa ni mwenye kukualika chakula cha mchana.
Pale basi utatakiwa mwito kama ule uwe ni mwenye kuitikia, lakini ikiwa yale masharti ambayo kwamba tuliyataja katika kipindi kilichopita yatatimia. Kaalikwa hali ya kuwa umefunga, pale una khiari, ukitaka utakwenda na ile saumu yako utaivunja, kisha utakuwa ni mwenye kula, au utamwambia yule aliyekualika kwamba bwana, mimi leo nimeamka na saumu, waweza ukaendelea na ile saumu yake. Kwa hivyo hizi ni hadithi za kutuonesha ya kwamba yule mwenye kufunga funga ya sunna, yeye ni amiri wa nafsi yake, yeye ni kiongozi wa nafsi yake. Akitaka saumu kama ile ataimaliza, na akitaka atakuwa ni mwenye kuivunja katikati. Tayib, tukiingia katika adabu ya 32, ndugu mpendwa mtazamaji, asema Sheikh Al-Albani katika adabu kama hii ya 32, asema la yajibu qadaa yaum an-nafil, haiwajibiki kwa kulipa saumu ya sunna, haiwajibiki kulipa saumu ya sunna. Bimaana katika hii adabu ya 31 tumesema kwamba unapokuwa ni mwenye kufunga saumu ya sunna uko na khiari, ukitaka utaiendeleza na ukitaka utaimaliza. Hii ni saumu ya sunna. Tukiingia katika hii saumu ya faradhi, kabla hatujaizungumzia hii saumu ya sunna, ni kwamba kama inavyofahamika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au saumu yoyote ambayo kwamba ni ya faradhi kama saumu ya nadhiri, ukifunga ukafika katikati, tamam, ukawa ni mwenye kuifungua saumu kama hile na hali ya kuwa ni saumu ya faradhi, bila shaka pale utawajibika saumu kama ile uwe ni mwenye kuifunga siku kama ile. Lakini tukija upande wa pili katika hii funga ya sunna, kama hapa alivyotuwekea Sheikh Al-Albani katika huu mlango au hii adabu ya 32, ni kwamba ile funga ya saumu ulioifunga ukafika mchana au ukafika katikati ya siku, ikawa kidogo hali yako ni mbaya, mfano homa ama alhasil ni kwamba tatizo lolote likakusibu mchana wa ile saumu yako ya sunna, basi ukanuia tu ya kwamba wacha mimi nifungue kwa sababu presha imenipanda ishuka, sijui sukari, ukawa ni mwenye kufungua. Basi pale wanazuoni wasema kwamba saumu kama ile ya sunna sio lazima kuilipa. Kusema madamu mimi nimeamka nafunga nikafungua, basi hii siku nitailipa. La hasha, hakuna jambo kama hili katika Uislamu. Ndio hapa akatuambia Sheikh, la yajibu qada yawm nafli, haiwajibiki kuifunga ile siku ya sunna. Asema wala yajibu alayhi qadaa dhalika alyawm, haiwajibiki kwa yule ambaye kwamba atakayefungua katika funga ya sunna kuilipa siku kama ile. Akasema wa fi hadithani, na kuna hadithi mbili kuhusiana na swala kama hili, lakini tutatosheka na hadithi moja. Asema hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema sana'tu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman. Asema Abi Sa'id al-Khudri, nilimtayarishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chakula. Faatani huwa wa ashabahu, baada ya kumwalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja pamoja na baadhi ya masahaba. Akasema Abi Sa'id al-Khudri, falamma wada'a at-ta'am qala rajulun min al-qawm, baada ya kwamba chakula tayari kishaekwa mezani, watu tayari wataka kula, akatokea mmoja katika wale maswahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao kwamba waliohudhuria katika mwaliko huu wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, akatamka maneno akasema, Inni saim, hakika yangu mimi nimefunga. Bimaana yeye alikuwa ni mmoja katika wale walioalikwa. Baada ya chakula kishawekwa pale, akasema ya jamaa, mimi nimefunga leo, inni saim. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, baada ya huyu sahaba kutamka maneno kama haya kwamba yeye amefunga, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, da'akum akhukum watakallafa lakum, ndugu yenu amewaalika na akajikalifisha, akawa ni mwenye kuwatayarishia chakula kama hiki na leo hii thumma, na leo hii unasema kwamba umefunga. Bimaana hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataka kumuonesha ya kwamba huyu Abi Sa'id al-Khudri ametualika, tamam, ametualika katika uwalishi kama huo, na akafanya juhudi zote za kututayarishia sisi chakula, kisha leo hii chakula kiko tayari, wewe unasema ya kwamba umefunga. Na hapa tazungumzia funga ya sunna, sio ya faradhi. Basi thumma qala lahu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia, aftir wa sum makanahu yawman in shi'ta. Baada ya kumweleza maneno kama haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amekuwa ni mwenye kutualika akatutayarishia chakula kama hiki, kisha wewe unasema umefunga. Basi Bwana Mtume akamwambia, aftir, kula, aftir, kula, wasum makanahu yawman in shi'ta, kisha utaifunga siku nyingine ukitaka. Bimaana tuseme ilikuwa ni siku ya Jumatatu, yule sahaba aliifunga saumu kama ile. Bwana Mtume akamwambia kula hiki chakula, kisha siku nyingine kama ni Alhamisi au Jumatatu nyingine utaifunga funga kama hiyo. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii hadithi inatuonesha ya kwamba unapokuwa ni mwenye kufunga funga ya sunna, ndugu yako Muislam akakualika, basi ni bora kwako wewe saumu kama ile ukaivunja na ukaitikia mwito kama ule. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hizi ndio adabu mbili ambazo kwamba tulizozigusia katika mlango wetu kama huu au kipindi chetu kama hichi cha 19, ambayo kwamba ilikuwa ni adabu ya 31 na 32, ikiwepo 31 ni kwamba al-iftar min ajli ad-da'i, mtu kufungua kwa ajili ya kule kualikwa, na adabu ya 32 ikasema ya kwamba sio lazima kuilipa siku kama ile ambayo kwamba ulioifunga. Insha Allah, Allah akitupa uhai na uwezo, katika kipindi kitakachokuja tutakuja kuendeleza adabu kama hizi. Mpaka hapa, ndugu mpendwa mtazamaji, tunachoomba kwenu nyinyi ni dua zenu, kwani jambo kama hili wallahi linataka subra, jambo kama hili linataka uvumilivu, kwa sababu tunakuwa ni wenye kuacha baadhi ya majukumu yetu, tukawa ni wenye kushughulika katika masail kama haya ya kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu. Hili sio jambo dogo, ndugu mpendwa mtazamaji. Muhimu ni kwamba tunachotaka kwenu nyinyi muzidishe dua ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika swala zima kama hili na atupe uwezo wa kuliendeleza gurudumu kama hili la da'wa. Mpaka hapa tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.